Lakini kuandamana sio mbaya, but ukiangalia vile iko saa hii, ukiangalia historia vile kutoka kitambo sana 1930s, wakati Martin Luther walikuwa hapo, walikuwa 30 years. Ukiangalia wengineko hatuta wataja hapa, hiyo ilikuwa revolution ambaye haikuweza kuzuiliwa na mtu yeyote. Mimi ningekuwa rais wa Kenya na sina hata hiyo ambition sasa. Ningekuwa rais wa Kenya, ningeangalia hawa vijana hata kama wamesema, lakini nasikia wameitwa wakaambiwa wanataka kuongeleshwa na rais, rais anataka kuongea na wao, akawaambia wakuje, wakamwambia akuje kwa space. Kumbuka hawa ni vijana, ni watoto wetu. Hasa mimi niko na watoto hapo wako kwa barabara, ni watoto wetu. Hawa ni watoto wamesoma, hawa ni watoto wako juu sana kwa teknolojia, hawa ni watoto ambaye wako na ujuzi ambaye watu wengi hatuna hiyo ujuzi, na ni sisi tumewasomesha na ni sawa sawa. Juzi nimeona kuna mtu amesema sisi wenyewe ndio tumewasomesha, na ni kweli. Kama hizi vitabu wanasoma wanachambua na wanainterpret vile wanainterpret. Mi nilisoma Shamba la Wanyama na ndio nikaanza kukua na hiyo mambo ya kisiasa, na tulikuwa tunawasha sana tukiwa shule, mambo kama hayo. Sasa wao wameongezewa tu Boris Roshiba, the O of Parliament, mambo mingi kama. Kwa hivyo ni watu welevu sana, na ningekuwa president na wale ambao wamemzunguka, ningewasihi waambie president, hii sio generation ambayo utaambia ati shika hii 1,000 utulie, hata ichukua na hata labda hana. Ni sababu ni watu wanajiamini, wanaamini nchi yao, wanapenda nchi yao, na kwa hivyo ile mambo wanafanya sababu nimeweza kuongea na kadhaa wao na wananiambia, unajua nini mam, sisi tuko hapa tunataka kupigania haki zetu.
Naam.
Na unamuuliza, na ukipigwa risasi? Ananiambia basi sina kitu ya kupoteza, nikipigwa ni hivyo, wengine watabaki. Na
Lakini sababu kuu ya maandamano hayo kufanyika sasa hivi ni ipi hasa? Manake tayari rais alitupilia mbali mswada wa fedha mwaka 2024.
Ya kwanza hawaoni kama rais
Genuine.
alikuwa very genuine towards vile alisema. Wanaona kama ni kupangwa anapangwa. Na hasa kama mtaalamu, hata mimi ningefikiria wanapangwa kiasi, sababu ukiangalia after 2022 general election kulikuwa na vurugu vurugu, mambo mambo nje, Raila na nani wako huko nje Azimio, watu walijaribu kwenda kwa barabara ama walienda, lakini kukakuwa na hii kitu tunaita NADCO wa dialogue, wakae chini kwa dialogue. Lakini hiyo dialogue, NADCO report nini nini imetupiliwa mbali na hawa Gen Z wanaona. Ikakuja kuna hii mswada ya wanawake, two third gender rule. Two third gender rule tukaambiwa kutakuwa na multisectoral working group. Hii multisectoral working group hata ikatangazwa. Ilipotangazwa, wakati hizo bills zimepelekwa parliament, sababu hawakutaka kuleta hiyo mswada ya wanawake, hawakutaka ikue pamoja, ikue sasa omnibus like the seven bills, 10 bills zile ziko, hii inafaa kuwa the 11th, ikawekwa kando. Kwa hivyo hata tukiongea saa hii mambo ya wanawake iko nje, mambo ya NADCO iko nje. Sasa vile wameambiwa kukuwe na committee ama stakeholders meeting ya Gen Z, wamekataa sababu wameona kumbe mtindo ni ule ule. Kwa hivyo watawekwa pamoja alafu waende na kwa hivyo I think ni wakati sasa wa kuweka mikakati mpya ama new tactics, sababu hii inaonekana ya dialogue. In fact ya dialogue, I'm a certified mediator, lakini nilikuwa naambia mediators wengine jana usiku tukiwa kwa mkutano, naambia hii si wakati wa mediation, ni wakati wa kukashifu ile mambo mbaya inaendelea. Kama watoto wetu kuuawa, hiyo si kitu mzuri Kirambi, si ndio? Kama watu kuuawa ovyo ovyo si vizuri. Tulisikia kulikuwa na massacre Githurai, nani anajua ni wangapi wameenda? So hiyo mambo ndio tunakataa, sababu katiba inaruhusu. Wakati kulikuwa na nasitaki kwenda hapo sababu hiyo ilikuwa mbaya sana. Unakumbuka YK92 sijui hiyo maneno yote. Watu hawakuwa wanaruhusiwa kwenda kwa barabara, na wakienda kwa barabara walikuwa wanaenda wanaingia kwa mashimo, sababu katiba iko imeruhusu. Lakini sasa watu wanaenda kwa barabara, katiba imeruhusu, na kwa hivyo watakuwa kwa barabara. Kwa hivyo kitu moja ambaye Mimi naangalia kulingana na mimi naona ya kwamba kwa nini watu wako kwa barabara hata after president ameshaongea. Number one, hawaamini vile president ameongea.
Hawana imani naye.
Hawana imani hata kidogo. Ya pili, ile finance bill hata kama ilikuwa withdrawn, kuna mikakati ambayo inafaa kufanyika na haijafanyika, sababu maybe after 14 days ama 21 days hatujui kama itakuwa assented to the normal bill, but sioni kama itakuwa, sababu vile kwa vile hali iko, sidhani itakuwa. Although tuko na 2023 finance bill ambayo bado inatukera, ambayo bado haikuwa mzuri sana, lakini hii ya 2024 ndio ilikuwa kinyonga zaidi, unaona? So I think watu wako kwa barabara sababu wanasikia wamekerwa, wanasikia wamedhulumiwa, wanasikia wasikizwi, wanaangalia wanaona kama ni wanasiasa wanawachekelea. Kuna wakati waliwaambia kama utaweza kukula mkate then utakula kagumu. Unaona sasa wanaona sababu wao wameshiba, wanafikiria kila mtu ameshiba. Kwa hivyo imefika wakati watu hawataki kitu ingine, wanataka mabadiliko. Hiyo ndio hiyo iko. Na ningekuwa